Wasichana wazuri kuliko wewe and they are not married. Kwenye ndoa au kwenye familia ambayo umeolewa, haujaolewa hapo kwa bahati mbaya. Kwenye familia ambayo umeoa, haujaoa hapo kwa bahati mbaya. Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia nimekuweka hapo ulipo, ni mimi nimekuweka. Musa anawaambia wana wa Israeli, Mungu aliwachagua sio kwa sababu ninyi ndio mlikuwa wengi kuliko mataifa mengine. Anawaambia Mungu aliwachagua kwa sababu ya upendo wake. Aliamua kuwapenda, akaamua kuwachagua nyie. Hauko kwenye kanisa hili na kwenye huduma hii kwa bahati mbaya. Hauko kwenye ofisi ulioko kwa bahati mbaya. Kuna watu wengi wamemaliza chuo mwaka uliomaliza na hawajawahi kupata kazi mpaka leo. Kuna watu wengi wana mitaji ya biashara na hawajapata maduka, hawajapata frame za biashara pale Kariakoo. Kuna watu wengi wanasoma na wana vyeti kuliko wewe, lakini hawajapata ajira. Lakini Mungu alikuchukua akakuweka. Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka kubomoa, kuharibu. Alafu ukimaliza kubomoa na kuharibu, uanze kujenga na uanze kupanda. Watu wa Mungu, popote unapojikuta, tafuta ni kitu gani kinatakiwa kubomolewa, na ni kitu gani kinatakiwa kuharibiwa, na ni kitu gani kinatakiwa kujengwa, na ni kitu gani kinatakiwa kupandwa.